One day aliambiwa na one of her friends. Huyu alimwambia naweza penda one day nikuwe na hii gari. That person told her labda kwa ndoto. Yes.
So leo kama kuna mahali nilishai kukosea nisamee tu. Sawa sawa.
Haina shida.
Lakini nawapenda sana. Hata leo my dad alitamani ya kuya hapa jue.
Haya, sasa kama una watch hii ensure umesubscribe
to the YouTube channel and so you subscribe.
My name is Andrew Mwangi Mweko. Mweko is my surname, and I'm happy for this, for you people coming and appearing. Tunawapenda sana. May God continue blessing you. And also to JB sana sana, we really appreciate your love and also support. For the far that we have come. Nimesema niseme mahali tumetoka, and I'm avoiding that because she knows where we met, how we met. For those who are good team, wanajua mahali tulitoana. I've given that interview. But what has touched me most is that I remember we went, okay, let me start by this. Don't ever give up in whatever that you do. It doesn't matter how many people support you. As long as you believe in yourself and you just have one person or two or your family that believes in you, you can do it. The reason I'm saying that is because I remember the first birthday after meeting them on Facebook, tuliendanga Mombasa, and we were disappointed. We were
easy, easy.
And the reason why mnaona hii setup iko kidogo pia, we feared what? Disappointment. Because the first one we did, tulichochwa, ni kubwa nitakuwa kubwa. And we went. Tulipofika, tulianza kujitafutia mahali. Until the keki tukakata, yes, we were around, if baby can remember, we were around 24, 25 hapo. Nao ni watu waliingia wakasikia kuna Dem wa Facebook. I remember telling her, the next birthday, if God is God, it shall be great.
Exactly.
Is God not faithful? He is faithful. So my message to them on Facebook is this. Whatever you do, just have God. I, as your manager, I can leave you. People who support you can leave you. But as long as you have God, that is all that you need.
Exactly.
So happy birthday, Dem wa Facebook.
Oh.
Huyu sometimes tunavurugana vibaya sana. Hamjui in house war. You might not know, but she knows I love her. Because my love for her is genuine. Genuine, anajua. And even my brother Boaz, he knows. And I can stop anything for her. I remember there was a time, Poleni, it's her day, sindio? I remember there was a time tulikuwa kwa namuelewa. I remember there was a time tulikuwa kwa, amefanya nikasahau. Kwa achana na hiyo. Anyway, may God bless you and keep you. Sawa sawa. Yes. So, in my Facebook, this is my message to you. Just have God. Hawa wote unaona hapa plus me tunaweza kuruka vibaya sana.
Yeah.
Na tunaweza kutoka na tukuachilie. Na tuanze kusema kalianza kuringa. But let me tell you, there is a person who cannot see maringo yako na kiburi yako.
It's God.
Just maintain him, have him, and everything you will see him lifting him up. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Sitatoa sadaka baadaye.
Sawa.
Welcome.
Makofi kwa Dem wa Facebook.
Actually, hata unaweza simama tu sasa tukaribishe birthday girl akuja tusalimie, alafu atuambie mawili matatu. Let's appreciate DJ, tafutie ngoma mzuri. Tukaribishe Dem wa Facebook one more time. Wapi makofi ya the birthday girl? Haya. Yes. Kidogo tu hapa. By the way, let's appreciate our designer for today mwenye amedress Dem wa Facebook. Ni huyu ako hapa. Pia yeye tutamuita baadaye atuambie ukitaka vitu amazing kama hizi unampata wapi. So in the meantime, Dem wa Facebook birthday girl, karibu sana.
Hi guys.
Hello.
Hi guys.
Hello.
Mko poa? Haki mmekuja.
Imagine.
Thank you so much for coming. Yaani vile tulikuwa busy kidogo, acha tuseme tu ukweli na kina Edi. Tulikuwa Webuye. Na tukaharakisha kwa barabara hadi ikatupata wote tumelala. Swing amelala, Andrew amelala, Edi dereva amelala, tunajipata amepark vibaya kwa barabara. Na leo ni birthday yangu, so tukafika morning masaa 2 ya asubuhi. Kaambia Edi, hii birthday ni saa 8, wacha tuzime kama 2 hours. Tukaweka alarm. My friend Vicky aliniamsha saa 7. Ati nimeona Trudy yako live kwa birthday yako. Huamuki. Lakini poleni kwa kukuja late, vile nilikuwa kazi na pia nikachelewa kidogo, sorry. My name is Millicent Ayua, mimi ni second born. My dad ni pastor na ameendelea vizuri. So guys, before niendelee, wacha ni introduce wageni wangu pia, si ndio? Yeah. Niko na huyu friend wangu ni Tumbili, aliniintroduce kwake. Tumbili alikuja ya baby akasema, Dem wa Facebook, uko na die hard fan wako hapa anakupenda. Na struggle na fame pale nyuma, aliniita akasema, Dem wa Facebook, we need to work. Nikamwambia, bosi, saa hii hata nikipost haikuli views. Yeye akasema haangalii views, anaangalia vile najituma. Akanipatia kazi na amekuwa bosi mzuri sana. Most of the time hata nikikosa kitu nampigianga namwambia, bosi, hapa nimelemewa, niokolee. Na nakumbuka siku ya kwanza nilikuwa nimekaa na yeye, nikasema, guy, mimi naye natamani niwekwe kwa billboard. Kidogo hivi na bosi ananiita ananiambia, kuja upige picha ya billboard. Na akaniuliza unataka nikuweke wapi? Nikasema, we, niweke town ndio Tumbili wakipita wanione. Na bosi akasema kesho tunaenda kuwekwa billboard town. Vile nilihama, alikuja akaniambia, hii nyumba yako umehama, umekuja Westland, lakini viti bado ni ya Kayole mama. Si ukuje kwangu uchukue viti. Nikamwambia bosi, sifiki bei. Mi bado na grow. Akaniambia kuja, tembea hapa, angalia kiti yenye inakubamba uchukue. Nikaita kina Swing, kina Mbote, wanisaidie kuchoose. Na vile nilichoose, bosi aliniletea hadi kwa nyumba, amekuwa ananisupport. Juzi amekuwa anafungua branch ya Modern Nakuru, tukaenda, hata hajarelax. Leo nimempigia tu nikamwambia bosi, success, congratulations kwa kufungua branch. Akasema no, leo ni birthday yako, pin location, na amekuja. Pigieni Morage makofi.
Anaitwa chairman.
Chairman.
Mwenyekiti.
Mwenye ya. Bosi, I love you. Thank you so much for supporting me.
Unajua huyu ndio boss mwenye mnaona wa kwanza mwenye ana work na viti na ameshona suti na kaa suti.
Yes.
Kuna mwingine alishona suti na material ya kiti yenye imebaki. Unakaa, una feel tu umkalie. Chairman, karibu.
Thank you, bosi.
Uko salama? Namsalimia sana Swings. Uko wapi? Tokea huyu. Nikiona hawa watu kwanza nashukuru sana. Nikimuona sana niko pia Creators nafurahia sana. Na najua mtaenda mbali. Dem wa Facebook, usivumilia zile zote, ile yote utapitia.